Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, kwa kuzingatia utekelezaji wa majukumu yake, imekuwa ikitoa nafasi kwa wanawake katika kada mbalimbali ikijumuisha uongozi na ushiriki wa wanawake katika sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka 2022, kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, COSTECH inaadhimisha siku hiyo kwa kuzingatia masuala yanayowahusu wanawake katika maeneo mbalimbali ili kuchangia ukuzaji wa pato la taifa na kutekeleza kwa vitendo dhana ya maendeleo endelevu. Juhudi za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na COSTECH ili kusaidia kuongeza idadi ya wanawake kupata fursa sawa katika sayansi, teknolojia na ubunifu, hususan elimu kwa kuhamasisha masomo ya sayansi, uhandisi, teknolojia na hesabu. COSTECH imekuwa ikiratibu programu ya Future Science Business Leader FSBL inayosimamiwa na kituo cha atamizi cha DTBI kilichopo chini ya COSTECH. Programu hiyo ilizinduliwa na mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu mnamo tarehe 5 Machi 2021, ikilenga kuchangia ongezeko la idadi ya wasichana kushiriki masomo ya sayansi. FSBL programu imekuwa ikiratibiwa na COSTECH kupitia tamizi ya DTBI kwa kushirikiana na idara ya fizikia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam IOP, Institute of Physics na Chuo cha Kati cha Ufundi Arusha ATC, Arusha Technical College, zote zikiwa na juhudi za makusudi zinazochukuliwa na COSTECH katika kutoa fursa sawa ya wanawake kushiriki katika masuala mazima ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini. Ubunifu ni eneo muhimu, na kwa kuzingatia hilo, COSTECH imekuwa ikitoa nafasi ya kushiriki na kuadhimisha siku maalum ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi inayofanyika kila mwaka tarehe 11 Februari, ambapo kwa mwaka 2021 iliadhimishwa katika kituo cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam JNICC na kushirikisha baadhi ya bunifu za wanawake na wasichana. Aidha, COSTECH kwa mwaka 2022 imetoa fursa sawa kwa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi iliyofanyika tarehe 11 Februari mwaka 2022. Maadhimisho hayo yalilenga kuwakutanisha wanawake wanaochukua masomo ya sayansi, uhandisi, teknolojia na hesabu na kujadili masuala mbalimbali ili kuongeza idadi ya wanawake wanaosoma masomo ya sayansi katika jamii, kwani idadi ya wanawake bado ni ndogo, haijafikia asilimia 50 ukilinganisha na wanaume. COSTECH imekuwa ikitoa kipaumbele kwa walimu kwa kuwa wana nafasi katika kuhamasisha wanawake kuchukua masomo ya sayansi kwa kutoa dhana ya kuwa somo la sayansi ni kwa wanaume pekee. Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.